Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, hivi karibuni nchi yetu ilikuwa na jukumu moja kubwa la uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao ulihusisha kuwapigia kura wagombea ambao walikuwa wanagombea nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia madiwani. Uchaguzi huo ulifanyika tarehe 27 kwa kura ya awali kule Zanzibar, lakini tarehe 28 kwa wagombea wa nafasi zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kule Zanzibar. Mpaka tunapozungumza hivi leo ni kwamba tayari matokeo yalishatoka na walioshinda kwenye nafasi hizo tayari wameshatangazwa na tume zote mbili za uchaguzi, yaani NEC kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ZEC kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini hata hivyo, baada ya matokeo hayo, kuna vyama ambavyo vinaonyesha kutokuridhishwa na matokeo hayo kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Wamekuwa wakikaa vikao mbalimbali, lakini pia kutoa matamko mbalimbali. Na hivi ninavyozungumza leo, kuna vyama ambavyo vimekutana kule jijini Dar es Salaam. Vyama hivyo ni vya ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, ambako viongozi wakuu wa vyama hivyo walikaa na kutoa matamko mbalimbali. Na moja kati ya matamko waliyoyatoa ni pamoja na kuwahamasisha wafuasi wao kushiriki kwenye maandamano yasiyokuwa na kikomo kuanzia Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2020. Baada ya Jeshi la Polisi kupata taarifa hizo, tumetafakari jambo hili kwa kina na kujiuliza kwamba vyama hivi vina lengo gani dhidi ya taifa letu. Tukaona hakuna la zaidi ila tu kuipeleka nchi yetu kwenye machafuko. Kwa hiyo basi, Jeshi la Polisi linatoa tamko lifuatalo kwamba halitamvumilia mtu yoyote, awe ni kiongozi wa chama, awe ni mfuasi wa chama, kukusanyika na kufanya maandamano batili ambayo yako kinyume cha sheria. Yeyote atakayejaribu kufanya hivyo, tunasema kwamba sheria itachukua mkondo wake. Hata tutakuwa na muhali kwenye hili. Kwa yeyote yule ambaye hakuridhika na matokeo, nchi hii inazo taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe na yule yeyote ambaye hakuridhika, ikiwa ni pamoja na kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni wasihi wafuate utaratibu wa kwenda kwenye vyombo vya sheria ambako watapata haki yao kwa mujibu wa sheria kama ipo. Vinginevyo, niwaonye ndugu zangu wananchi, wasije wakadanganywa, wasije wakarubuniwa na watu hao ambao hawana nia njema na nchi hii, wakajiingiza kwenye mambo ambayo mwisho wa siku yatawaingiza kwenye matatizo. Kuna ambao walidanganywa wakaingia kwenye matatizo na wanaendelea kutumikia adhabu zao mbalimbali, na hakuna ambaye amejitokeza kwenda kuwasaidia huko wanakokabiliana na adhabu hizo. Nasisitiza kwamba Jeshi la Polisi ambalo ndilo lilopewa dhamana ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi hii unatamalaki, halitakuwa na simile kwa yeyote atakayejihusisha na vurugu au chokochoko hizi ambazo tunaziona zinaanza kuanzishwa na watu hawa ambao hawalitakii mema taifa hili. Niwaambie akina mama zetu kwamba mama, mkanye mwanao, kwa sababu mwisho wa siku mtoto huyu atakapokuja kupata matatizo atakulilia mama, mama. Kabla ya matatizo hayajamkuta, basi mama, nakuomba umkanye mwanao.